Ni mara nyingine tena ndani ya screenshot. Leo screenshot ni ya kitofauti sana kwa sababu tumekuja sehemu kuna upepo kidogo kwa juu huko kwa ajili ya kupunga upepo, lakini pia kuzungumza mawili matatu yale ya kiburudani ambayo kila siku amekuwa akitokea huko mtandaoni, lakini pia huko kwenye kiwanda cha burudani Tanzania. Mimi naitwa Dylan, mjumbe wa burudani, nyuma ya kamera anaitwa JB, mtaalamu huyo anahakikisha anang'aa. Niko na Mr. Pimbi kama kawaida, kama kawa. Baada ya kuzungumza mengi ya nyuma, leo tuna jingine ambalo tunaenda kulizungumza. Unafahamu kwamba Chibudi Chibude Diamond Platnumz anataka kumsaini msanii mpya WCB, na anaonyesha kwamba ameposti mikataba siku ya jana kwamba ameshamsaini msanii huyo na wamekubaliana. Lakini kabla ya kusema kwamba amsaini msanii, kuna usiku wa BSS finali alisema kwamba atawachukua wale wasanii wawili ambao wapo pale walioshinda BSS, na kumaanisha mshindi wa kwanza na mshindi wa pili. Nipo naye hapa mtaalamu Pimbi, yeye atupe fakti zake, amelitazama vipi hili, lakini pia ni kweli kwa sababu yeye ni marafiki sana na wao watu wakubwa wakubwa. Pimbi mzee wangu, kwema?
Kwema kwema, alhamdulillah.
Mtaalamu mkubwa, kijogoo kimenyooka, au sio?
Salama kabisa. Ah, kijogoo kinakubali mdogo mdogo. Eh,
Hivi hizi hii ni umepaka ina au ni nini?
amna ni bridge.
Ah, bleach. Tamani sana kuweka hivyo siku moja na mimi. Niwe na muonekano tofauti kidogo.
Ni vizuri siku moja tu, kama shemeji hana kikwazo basi wewe weka tu.
Hamna ambaye atanikwaza kwa sababu bado sijaoa. Hamna ambaye atanipinga. Harakati zinasemaje za kazi?
Tunamshukuru Mungu, alhamdulillah.
Kumekuwa na mambo mengi sana kila siku. Natamani kila siku tunazungumza kutokana na fact ambazo nazitoa.
Of course.
Hii interview ya mwisho ambayo nimefanya na wewe, watu wengi wameshusha komenti zao kuhusiana na kushuka kwa muziki wa Rayvanny na vitu kama hivyo. Leo kuna jingine. Nafikiri umeona siku ya jana namna ambavyo Diamond Platnumz amepost kupitia page yake ya Instagram kwamba rasmi amemtambulisha, amesign msanii mpya lakini bado kumtambulisha.
Yeah, nimeona.
Limekufikia hilo Pimbi na umelitazama vipi?
Nimeona shehe wangu na imenifikia, na labda nikudokeze kitu kimoja ama niwadokeze wapenzi watazamaji, mashabiki zetu, subscribers wetu, ni kwamba fununu zinazosikika ni almost wasanii watatu.
Ndio. Kasaini.
Yaani hiyo habari lazima uijue, wako almost watatu, kwamba kuna uwezekano kati ya hawa kuna mmoja wao anaweza akaanza kusaini,
Kati ya hawa watatu mmoja wao.
mmoja wao anaweza akaanza, lakini wapo wawili wana vipengele vyao, nitakuja kudadavulia vizuri.
Okay. Ndio.
Mtu wa kwanza ambaye anasemekana kutokana na ufukunyuku wangu nimezipata chini ya kapeti kwamba Aslay Isaka,
Aslay rafiki yake Mbosso.
Aslay rafiki yake Mbosso,
Hiyo mbona kama toka ingia.
anakwenda kuchukua kiti cha Mbosso kile.
Okay.
Anatoka fundi anaingia fundi.
Anaingia fundi. Okay. Sasa Aslay sio anasema kwamba ana management yake na kwamba yeye muziki umeshajitosheleza. Yaani ukizungumzia watu ambao wanafanya muziki alafu wanaweza wakafanya kitu kikubwa, yeye anajitosheleza, sio yule wa kwenda kusainiwa tena. Imekuwaje anaweza akafanya maamuzi hayo?
Muziki haujawahi kujitosheleza hata siku moja. Imagine pale alipo David, alipo Burna Boy, bado hajajitosheleza.
Ndio.
Tunasemaje mtu kama Aslay Isaka amejitosheleza?
Ndio.
Bado ana mahitaji mengi sana, na ukiangalia muziki wa Aslay ni kama umestaki. Na kustaki kwa muziki wa Aslay sio kwamba Aslay ni mwanamuziki mbaya, ni mwanamuziki mzuri sana, lakini nadhani kwenye management ndo kuna changamoto. Anakosa management ya kwenda naye sawa sawa, si unanielewa?
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kwangu mimi ninachoweza kusema ni kwamba itakuwa ni hatua kubwa sana ya kimuziki kama Aslay atakubali kusaini Wasafi, na kama kweli anakwenda kutangazwa Wasafi, basi nikwambie Aslay atakuwa moja ya wasanii ambao watakuja kusumbua sana Bongo, kwa sababu kwenye kuandika yuko vizuri, melody yuko vizuri, sauti usiseme, lakini kuna kitu ambacho kila mtu maarufu anakihitaji.
Okay. Anaandika. Ndio. Iko vizuri. Ndio.
Kitu hicho ni kismati.
Usmartness.
Usmati, yani usmati, kismati, yes, kismati, yani bahati.
Kismart kwa maana kwamba bahati.
Yani Aslay ni moja ya wanamuziki ama moja ya watu maarufu ambao wanapendwa. Nitakwambia kwa nini.
Ndio.
Aslay wakati anatoa zile ngoma zake back to back, Muhudumu, hakuwa na promotion, hakuwa na kitu chochote, na alikuwa anaachia tu YouTube tu basi, na ngoma zinaondoka.
Muhudumu sio angekuona na zilikuwa zinaenda
Sasa imagine msanii huyu alikuwa anaachia ngoma kwa mfululizo huu bila mpangilio, zinaenda bila promotion kubwa, zinaenda.
bila promotion kubwa.
Sasa imagine ile strategic plans ya promotion ya Wasafi, alafu inakwenda kumvika Mtu kama Aslay, kuna balaa kubwa linakuja ndugu yangu, shehe wangu.
Wasafi. Aslay, yeah. Bomu hilo limetengenezwa.
Wanamuziki legelege wajiandae, Aslay is coming.
Inawezekana Aslay akaja kupindua soko kwa WCB, na maana kwamba yeye ndo atakuwa anaingiza pesa nyingi kama ambavyo Zuchu anaongeza sasa hivi.
Wala sikatai, ni kitu ambacho kinawezekana sana kutokana na talent ya Aslay na namna ambavyo yeye mwenyewe Aslay anavyopendwa.
Okay.
Ni kipenzi cha watu. Yaani ukizungumza kipenzi cha watu, kuna mtu kama Juma Nature, kuna Dully Sykes, kuna Aslay, kuna Alikiba, Mr Blue.
Ndio. Alikiba
Yaani kuna wanamuziki ni kipenzi cha watu.
cha watu
Yaani hata wasipoimba nyimbo mpya, ndio maana Aslay hana nyimbo mpya.
wanapendwa na watu. Ndio.
Lakini unaweza ukahesabu moja ya wasanii walioporomoka ukahesabu Aslay. Why?
Kweli.
Mpaka leo Aslay ukimuita kwenye show akiperform una watu hawakai.
Una enjoy.
Kwa nini? Ni kipenzi cha watu.
Kipenzi cha watu.
Lakini pia anaimba vizuri, ana muziki wake uko vizuri. Kwa hiyo huyo ni moja ya wasanii ambao wakisainiwa Wasafi watakuwa wamefanikiwa na Aslay atakuwa amefanikiwa kutokana na zile strategic plans, uwekezaji wa Wasafi. Wasafi wanajua sana kubrand msanii, umeelewa?
Branding.
Kwa hiyo hiyo haina kipingamizi.
Okay.
Lakini tetesi ya pili hii hao wawili.
Aha. Hao wawili sasa.
Hii inahusisha BSS. Wale wanamuziki wawili wa BSS, Moses sijui nane na mwingine yule nane na Sule,
Moses na Sule. Mshindi wa kwanza na wa pili.
wa kwanza na wa pili. Hawa sasa ndio wanahusishwa kwenda kusainiwa Wasafi, na Diamond alishatamka.
Unajua Pimbi, wakati BSS inafanyika nilikuwa pale kuna finali. Na wakati Diamond anatamka nilimsikia kwa makini sana. Kukawa na baadhi ya minong'ono kwamba watu wanasema Diamond mara kadhaa ameshawahi kutamka hivyo kwamba nitamchukua msanii huyu nimfanyie hivi, lakini hawezi kufanya, hafanyagi hivyo. Yaani kama vile ambavyo anasemaga nitamuoa Zuchu. Hafanyi hivyo. Pengine watu wana wasiwasi na wanaona kwamba haitokuja kutokea hivyo kwa sababu ya mara kadhaa ambavyo amekuwa akisema kila siku.
Sasa kwa wengine ilishindikana kutokana na Diamond, usipofuata utaratibu, ukiwa mgumu wa kufuata utaratibu wa management, hawezi kufanya kazi na wewe kwa sababu anajua atapata hasara.
Ndio.
Ila wale wote ambao wamefuata taratibu za management ama taratibu za kimkataba, Diamond amefanya nao kazi, wamenufaika na Diamond amenufaika, ama Wasafi kwa ujumla wamenufaika. Sasa hapa ndo nakung'ata sikio kitu ambacho watu wengi hawakijui.
Aha. Hawajui.
Kwa mara ya kwanza hiki kinapatikana kupitia Kajenjere. Kinapitia kupitia Kajenjere.
Kajenjere TV.
Iko hivi, wale madogo wawili wa BSS, yes, wale wanakwenda kusainiwa na Wasafi, lakini mtu atakaye kuwa managers wao ni Master J.
Sule na Moses. Ah.
Nilijua atashtuka na watu wengi sana atashtuka.
Ah. Acha basi Pimbi.
Na nitakwambia unajua, kwanza tumpe pole mzee wetu Said Fella, anaugua muda mrefu sana, hayupo kwenye industry.
Kwa nini? Ndio. Kweli.
Kwa hiyo hilo ni pigo kwanza kwa Wasafi. Sasa wakati ni pigo kwa Wasafi, Wasafi wamekuwa wakijiuliza namna gani wakati mtu gani ambaye anaweza akasaidia pale ambapo Said Fella alikuwa anasaidia wakati Said Fella anaendelea kujiuguza taratibu.
Pata cover space. Ndio.
Mtu wa kwanza kufikirika ni Master J.
Ndio.
Na kikao cha kwanza cha Diamond pamoja na Master J kilipofanyika, Master J alitengenezewa branding. Yaani walianza kumtengeneza Master J kuwa brand.
Brand.
Sio kwamba Master J hakuwa brand. Lakini unajua kila mtu anaweza kaa ni brand. Mimi naweza kaa ni brand, wewe unaweza kaa ni brand.
Kweli.
Lakini brand yangu mimi isiwe kibiashara. Pamoja na kwamba ni brand, isininufaishe kibiashara. Lakini wewe brand yako ukaitengeneza kukunufaisha kibiashara.
Kweli kweli.
Sasa Wasafi wanataka kumtengeneza Master J kwenye biashara.
Ndio.
Na ni kwa sababu Master J anakwenda kusimamia hawa wanamuziki wawili. Upo hapo?
Nakuelewa.
Kwa hivyo sasa haya ni makubaliano baina ya Wasafi Lebo pamoja na Master J.
Hii haionekani kwamba hivi juzi kati tunajua Master J alimsema sana Alikiba kwamba anabana pua. Inaonekana kwamba sasa Master J baada ya kuonekana wewe mwenyewe labda kufahamu kwamba ataenda Wasafi, anachagua upande mapema.
Iko hivi, issue sio kuchagua tu upande. Issue ni kwamba Master J sasa na yeye anatafuta namna gani ya kuingia sasa kwenye game vizuri, kwenye soko vizuri.
Kwenye soko.
Kwa namna gani ya kuingia kwenye soko vizuri ndo anahakikisha anamchokoza, anadonyoa donoa, ukilipuka tayari wewe umempa mwendo.
Anadonoa donoa. Kweli.
Hapa atakaa kimya, atadonyoa mwingine. Ukilipuka umempa mwendo.
Kwa mwendo.
Kwa hiyo Master J anafanya maandalizi ya kuja kusimamia hawa wanamuziki wawili walioshirikia BSS wa kwanza na wa pili.
Walioshiriki BSS wa kwanza na wa pili.
Na hii nataka nikwambie, Kwa habari ambazo nazisikia kupitia vyanzo mbalimbali ni kwamba Wasafi hawatachukua asilimia kubwa sana kutoka kwa wanamuziki.
Ndio. Okay.
Hii itakuwa shared baina ya Master J pamoja na Wasafi.
Wasanii Wasafi
Yani itakuwa ni
wana share. Okay.
shareholders.
Kwa maana kwamba Master J ndio kwa wamiliki wa wale wasanii ila wapo chini ya Wasafi.
Master wako chini ya Wasafi.
Bwana Pimbi, tumalize na hili. Endapo atasainiwa wasanii hawa wawili hawa, tumwache Aslay kwa sababu Aslay ushamzungumzia. Unaona ni wanakuja kupindua soko kwa namna gani?
Endapo watasainiwa wasanii hawa wawili, kiukweli wasanii wengi wa BSS wametudisappoint sana. Wengi wameshindwa kufanya vizuri, wengi wameshindwa kwenda na kasi ya game, na hii ni kutokana na, unajua mtu anapoimba cover ya mtu na kuja kuimba wimbo wake ni vitu viwili tofauti.
Kweli kweli.
Ndio maana leo nikikwambia nitajie msanii wa BSS aliyeweza ku maintain 10 years, 5 years kwenye peak, utapata shida. Mtu ambaye alijitahidi alikuwa ni yule rapa nani, alikuwa na chana chana sana, mtoto wa Mwanza na nadhani nani
Hii hapa sijui nyingine.
mrefu, yule mrefu Spatoli yule rapa, I hope watu washamjua.
Namjua.
Yule ndo alijitahidi kukaa kwenye game kidogo kwa muda mrefu, lakini wengine wameshindwa.
Okay. Sawa sawa.
So mimi nina mashaka sana na hizi signing mbili,
Kwamba hazitokuwa na mvuto
zinaweza zisilete majibu mazuri.
kama ambavyo imetoka kwa wengine, ila kwa Aslay ataita majibu.
Yule mwanamuziki tayari yule anaimba muziki wake, hawa wanaimba muziki wa msanii mwingine.
Okay.
Unapowasaini manake hawaji kuimba muziki wa yule msanii.
Wanatabidi watunge.
Itabidi waanze kutunga. Je, ni wazuri kwenye
Watapikwa kama wanavyopikwa walipopikwa Zuchu.
kupikwa? Sio rahisi kupikwa mpaka umkute mtu ambaye yuko talented, ana huo uwezo wa kuandika.
Okay.
Kwa hiyo wewe unachokifanya unamchemsha tu, unamchangamsha.
Okay.
Lakini mtu ambaye hajui, ana zero, alafu wewe useme unampika, my friend, you will take 10 years alafu ukiwa unapata hasara tu.
Utachelewa. Hizo ni fakti za Mr. Pimbi. Fakti zenyewe zimeshiba. Fakti zenyewe ni zile ambazo wewe huzijui labda kuhusiana na Aslay Moses pamoja na Sule ambao inawezekana wamesainiwa WCB Wasafi baada ya Diamond Platnumz kushare mkataba robo, ile ni robo picha, tarehe pamoja na mwezi kwamba wamesainiwa wasanii wapya. Mimi naitwa Mjumbe wa Burudani, endelea kufuatilia Kajenjere TV.